Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Amen. Wajua huyu Mungu ni Mungu mwema. Wapendwa, sijui kukuhusu wewe, lakini kuna wengi ambao wanamtafuta huyu Mungu ili ya kwamba akaweze kuwa wa kuwaokoa. Ili hali huyu Mungu anawatafuta watu waliopotea ili naye aweze kuwaokoa. Na basi patanisho ya Mungu wetu pamoja na wale wanaomtafuta, niwaambie ni kanisa la Bwana. Amen. Na nikisema kanisa sitaji dini yoyote, ninasema mwili wa Kristo. Kwa hivyo karibu katika kanisa, karibu katika nyumba ya Bwana, na naamini ya kwamba Mungu atanena nasi siku hii ya leo. Moja kwa moja tutashiriki neno kwa sababu nyakati hizi tumepatiwa muda ambao ni mfupi kuwa na ibada, na basi tutajaribu kuweza kutekeleza yale yote ambayo tunaelekezwa. Nianze kwa kusema ya kwamba asante wewe kwa sababu ya kufika kanisani. Na kama wewe hautajibu basi niseme hebu mwambie jirani yako asante kwa sababu ya kuja kanisani. Amen. Nafikiria hiyo ni afadhali. Kuna watu nimekaa sijawaona karibu miezi inaenda kufika 5. Lakini nafurahi ya kwamba leo mko kanisani. Hebu Bwana anene nanyi, Bwana azidi kuwatoshelesha katika hali zote. Napenda nishiriki ujumbe leo ambao ninauita Muamini Mungu. Have faith in God. Muamini Mungu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mariko 11. Napenda tushiriki neno la Bwana kutoka mahala pale. Mariko 11. Mark chapter number 11. Mariko 1, napenda tusome kuanzia ubeti wa 22 mpaka 26. Nasema ya kwamba amini Mungu mpendwa. Kuna mambo mengi ambayo yametokea katika wakati huu. Wengi walioamini pesa zao zimewafeili, sio? Wengi walioamini marafiki zao wamewafeili, sio? Wengi walioamini labda manyumba zao wakajificha, tumeona ya kwamba imewapata labda hata kule manyumbani mwao. Hivi ni kusema ya kwamba kuna mengi ama vingi ambavyo tunaweza, vitu vingi ambavyo tunaweza weka kwa imani yetu kwayo, lakini kwa uhakika hakuna chochote ambacho kinaweza kutupatia hakikisho ila tu kumwamini Mungu. Have faith in God. Haijalishi mambo yanakaa vipi. Nisikie mpendwa, mwamini Mungu. Mwamini Mungu tu. Hata kama hali siyo hali, hata kama inaonekana kana kwamba umefika mwisho kabisa, mwamini Mungu mpendwa. Mungu anaweza kubadilisha hali kwa sababu jina lake ni Mungu. Yeye ni Mungu, sio mwanadamu. Watu fulani wakasema kwamba Mungu sio Adhumani, wala Mungu sio Karaja. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu kwa yote ambayo unayatarajia, mwamini Mungu. Kwa yote ambayo yanaonekana ni kana kwamba yamekugeuka, mwamini Mungu. Kwa yote ambayo yanaonekana ya kwamba yamefaulu, mwamini Mungu. Kwa yale umeanza lakini hujatimiza, mwamini Mungu. Hata kama kuna moto kiasi gani, mwamini Mungu. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Naomba nikasome katika lugha ya Kimombo. Sikuandaa Biblia yangu ya Kiswahili, lakini tumesema Mariko 11:22 mpaka 26. Neno la Bwana linasema hivi: And Jesus answering said unto them, have faith in God. Verse 23, for verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, But shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive, if you have aught against any, that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Unatuelekeza katika beti chache tu kwenye Biblia ili ya kwamba utuzungumzie kwa mapana. Ninaomba ya kwamba sauti yako isikike kwa huyu baba, kwa huyu mama na kwa huyu kijana. Naomba huyu msichana akaweze kusikia sauti yako siku ya leo. Baba, ninaomba ya kwamba mimi unitumie tu kama chombo chako ambacho kitalete mausia yako kwa watu wako. Ninaomba ya kwamba utumie ulimi wangu uandike katika roho za watu wako kile utakacho siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Basi Mtakatifu Mariko anatuelekeza anapoandika yale ambayo ni maelekezo kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anapotuangazia ya kwamba anaelekezwa ama wanaelekezwa ya kwamba wawe na imani kwake Mungu. Najua katika wakati huo wangelikuwa wanaamini mambo mengi, lakini wanaambiwa amini Mungu, amini Mungu. Na ni kama tu wakati huu ambapo kuna mambo mengi, hata mimi nasema amini Mungu. Na nianzie pale katika ubeti wa 26. Wajua Mungu ni Mungu ambaye uaminifu wake unakuwa katika jinsi ambavyo tunaendeleza uaminifu wetu kwake. Kwa kiasi ambacho anasema kama kunaye mtu amekukosea, msamehe. Hivyo ndivyo anatuelekeza. Na zaidi anasema hivi ya kwamba ili unapomsamehe hata naye Baba yako aliye mbinguni akaweze kukusamehe makosa yako. Sijui kama kuna mtu anahitaji msamaha wa Bwana. Sijui hapa kama kuna mtu anahitaji msamaha wa Bwana. Wasamehe wanaokukosea. Hiyo ni ufunguo ambao Bwana amekupatia. Na kwa hakika anasema hivi, wewe usiposamehe hata naye hata kusamehe. Si tumesoma hivyo? Hivyo ni kusema ya kwamba inafaa uache kuamini roho yako jinsi ambavyo inakwambia ya kwamba lazima nilipishe kisasi. Wewe muamini Mungu, kwa sababu Mungu wetu anaweza pigana vita vyetu vyote. Ndiye alikukosea, muamini Mungu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niongee kwa haraka, Mungu akiniwezesha, mambo matatu. Kuamini Mungu inatuelekeza ama inatusukuma katika obedience. Yeyote ambaye ana imani kwake Mungu anakuwa mtiifu kwake Bwana. Na nasoma katika kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza, mlango wa 15. Kuna hadithi pale ya Sauli na Samueli ananena na kumwambia, behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. Kumwamini Mungu inatusukuma katika hali ya utiifu. Na utiifu, neno linasema ya kwamba ni bora kuliko dhabihu.
Wajua kuna wengi ambao wanaelekeza ya kwamba ukitaka labda hali fulani toa dhabihu. Na sio eti ya kwamba dhabihu haina kazi yake, lakini kuna kitu ambacho ni cha dhamana zaidi. Na neno linasema ya kwamba utiifu ni bora kuliko dhabihu. Hivi ni kusema ya kwamba kabla ya kutoa dhabihu yangu lazima niwe natembea katika utiifu kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika neno linatufunza ya kwamba ikiwa umeenda kwenye madhabahu ukiwa na sadaka yako na ukumbuke ya kwamba kuna mtu uliyemkosea, neno linasema rudi, nenda ukatengeze njia na yule Bwana ili ya kwamba sasa dhabihu yako ikapokelewe. Utiifu ni bora kuliko dhabihu. Lakini utiifu huu, wapendwa, niwaambie ya kwamba ili tukaweze kusogezwa kwa watiifu, lazima tuamini Mungu. Usipoamini Mungu hauwezi kutembea katika utiifu mkamilifu. Wakati kama huu, eti mtu anakuambia usiingie kwa nyumba ya Bwana bila sadaka, itabidi uwe mtiifu ili ya kwamba ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama huu, eti mtu anakuambia ati gawa unga yako umpatie jirani ambaye anaonekana ako njaa. Wewe kwa hesabu zako unapiga ya kwamba nilijaribu nikaitisha debe mbili kutoka nyumbani, hii nikisaga itanipeleka mwezi moja. Alafu unasikia rohoni ya kwamba ugawe. Inabidi ya kwamba uwe mtiifu ili ya kwamba ukaweze, oradha samahani, inabidi ya kwamba uwe na imani kwa Mungu ili ya kwamba utembee katika utiifu. Otherwise utajiuliza, baada ya hii debe kuisha nitakula nini? Hebu sikia, hata kabla hiyo debe haijaingia haukuwa na chochote, bado Mungu alijua utakula nini. Ikiwa tutatembea katika kumwamini Mungu, utiifu utakuwa ni sehemu yetu. Kitu kingine ambacho kumwamini Mungu inatusaidia, ya kwanza nasema kuamini Mungu inatupeleka katika hali ya utiifu. Ya pili, amini Mungu mpendwa, kwa sababu kumwamini Mungu inabadilisha hali. Sijui kama umenisikia. Nasema kumwamini Mungu inabadilisha hali. Faith in God can change any situation. Haijalishi hali inaonekana namna gani, bora umwamini Mungu. Hebu nikupe mfano. Wakati ambapo Mungu alimtuma Musa ili ya kwamba wakomboe wana wa Israeli kutoka kule Misri, wakaanza safari, the Exodus, safari ambayo ni ya kuenda katika nchi ya ahadi. Walienda wakafika katika bahari Shamu, the Red Sea. Walipofika pale, neno hili linatueleza hivi ya kwamba Farao akajiuliza, nimefanya nini nikawaachilia hawa watumwa waondoke? Akakusanya jeshi lake, akawapatia farasi na gari za farasi za vita, akaweka wanajeshi wake, akawaamurisha, nendeni mkawarudishe hawa ambao ni wana wa Israeli. Wakaanza kufuatwa. Walipokuwa katika bahari Shamu, bahari ilikuwa mbele yao, pande na upande, neno linasema walizingirwa na milima, nyuma adui anakuja. Mpendwa, sijui kama umewahi kuwa katika hali kama hiyo ya kwamba umesongwa pande zote, ukigeuka hivi hakuna mahali pa kukimbilia, ukijaribu kupiga nduru huku hakuna wa kukusaidia. Neno linasema hivi ya kwamba Musa alisimama na akawaambia ya kwamba acheni kuwa na uoga, wale adui ambao munaona leo hamtawaona tena. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anaamini Mungu. Mpendwa, hata wewe amini Mungu.
Na wale adui ambao umekuwa ukiwaona hautawaona tena katika jina la Yesu. Inawezekana kwa sababu Mungu ndiye umesema si Adhumani, na ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kama alimfanyia Musa, anaweza mfanyia Zainabu. Kama alimfanyia Musa, anaweza fanyia Sara. Kama alimfanyia Musa, anaweza fanyia Joseph. Kama alimfanyia Musa, hata Mwekali anaweza mfanyia. Inawezekana. Kuamini Mungu inabadilisha hali. Muamini Mungu mpendwa. Hiyo imani kwa Mungu ilibadilisha hali kiasi ya kwamba bahari Shamu ilipasuka, pakawa na njia. Na hawakutembea wakitereza tereza katika utelezi, walitembea katika nchi kavu. Pahali walipokuwa kikanyanga hapakuwa na tope. Lakini sikia, hayo hayo maji yaliyopanuka yakakuwa ni ukuta upande huu na upande huu ili wapite, hayo hayo maji ndiyo yalimmaliza Farao, ama tuseme majeshi wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba ya kwamba ile hali imekusonga, Mungu atumie hiyo hiyo. Ninaomba ya kwamba ikionekana ya kwamba haiwezekani, Mungu atumie hiyo kuwezekana. Amalize adui kwa kile ambacho ni miujiza wako, kwa sababu unamwamini Mungu. Kuamini Mungu kunabadilisha hali. Ni vile hawa watu wametupa muda mfupi sana siku hizi. Sikia mpendwa, wakati Eliya alichukua the prophets of Baal, wale prophets wa uongo, wakaenda katika Mount Carmel, wakaenda kushindana. Eliya aliamini Mungu kwa kiasi ya kwamba anawaambia, tutengezeni madhabahu, alafu tuwekelee kama ni fahari, lakini pasiwe na yeyote atakaye asha moto. Tuombe, nyinyi muombe, kisha mimi nitaomba. Yule Mungu atakayejibu kwa moto, basi huyo ndiye awe ni Mungu. Na mnajua hadithi hiyo. Ninasema kuamini Mungu inabadilisha hali. Na hali haikuwa nzuri. Eliya ilibidi awe ametoroka. Hata wakati alipokutana na msaidizi wa Ahabu, akamwambia nende umwambie Ahabu ya kwamba niko hapa. Akamwambia, mpendwa, utanituma niende, tukirudi na yeye awe hayuko, mimi nitakuwa katika shida. Lakini amefikia mahali ambapo sasa imani yake imeinuka, anamwamini Mungu. Ahabu alimpata, akamwambia twende mlimani. Walipoenda mlimani, kwa sababu ya kuamini Mungu wake, alikuwa anadhihaki miungu wa Baali. Anasema, enyi, labda pazeni sauti zaidi, labda Mungu wenu amelala, ndio sababu wasikii. Wakawa wanapiga piga kwa sauti, wanatoa sauti, wanajikata kwa mawe ili ya kwamba damu itoke, ili Mungu wao ajibu kwa moto, lakini haikuwezekana. Lakini Eliya aliposimama, wapendwa, kwa sababu aliamini Mungu. Neno ambalo tumesoma limesema hivi, ukiomba na uamini rohoni ya kwamba kile ambacho umeomba utakipokea, utakipokea kwa hakika. Eliya hakuomba maombi marefu. Alisema, Baba, na ili julikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako na wewe ni Mungu. Mungu alijibu kwa moto, hata wakati ambapo alihakikisha hakuna trick. Ninasema alihakikisha hakuna trick kwa sababu si walimwaga maji na wakamwaga tena, lakini moto ukakuja ukaramba maji, moto ukakuja ukateketeza kile ambacho kilikuwa ni dhabihu. Wapendwa, amini Mungu, hali itabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini Mungu, hali itabadilika. Muda unanichenga, lakini niseme hivi. Ukisoma kitabu cha Jona, Utajua ya kwamba kuamini Mungu inabadilisha hali. Kwa sababu Mungu alisamehea Nineve na injili ikafika Nineve mpaka kwa mfalme aliyekuwa katili. Lakini kuamini Mungu inabadilisha hali kwa hali ya kawaida vipi? Sikia, hii korona inaenda na watu, sio? Na kila kuchao idadi inapanda. Sijui kama kuna mtu ako na mbinu mwafaka ambayo ni ya kujikinga. Wanasema hii maski tuvae, lakini sio eti ni kinga kamili, ni ya kureduce the risk. Ni kweli? Hata tukinawa, si kuna watu wamepatwa naye na wamenawa? Hebu niwaambieni wapendwa, amini Mungu. Kunawa usikose kunawa. Kusanitize usikose kusanitize. Maski usikose kuvaa, lakini sikia, muamini Mungu. Kwa sababu kuamini Mungu inabadilisha hali. Ninaona vijana ambao walishikwa wakaingizwa katika moto. Si mmesoma hadithi ile? Na katika tundu pale walipokuwa katika moto, wapendwa, kuamini Mungu ni kitu kizuri. Vijana hawa walimwambia mfalme ya kwamba sisi, wewe ishi milele, lakini hatutakuabudu. Na ikawa ya kwamba wanarushwa katika moto, wakasema hivi, hata mkiturusha katika moto, Mungu wetu anaweza kutuokoa kutokana na ile moto. Lakini hata asipotuokoa, hatutakuabudu. Wakarushwa pale moto kwanza, kwa sababu ya hasira alisema ichochee mara saba. Sijui kama umejua ya kwamba shida zinakujanga na kazi zao. Sijui kama ni nyinyi tu, yaani wanafuatana hivi. Ikifika ni wakati wa kudaiwa, sijui kama ni watu wote wanaambiananga ya kwamba atakudai wakati moja. Simu hii inalia ukisema ya kwamba si ungoje tu tuone kesho, hiyo ingine. Hata landlord ambaye akusumbuangi siku hiyo amepiga simu, unashindwa kwani namna gani? Wapendwa, sikia, sio wewe umeanza naye. Vijana wale moto ilichochewa mara ngapi? Mara saba. Lakini sikia, kuamini Mungu inabadilisha hali. Kwa sababu walipoangalia pale kwa mfalme, walipoangalia, yani Mungu akabadilisha moto ikakuwa na starehe, ni kama bedroom. Pale unapumzika, hata sio bedroom, pale sasa pa kucheza cheza, kwa sababu mfalme alisema ya kwamba si tuliwarusha vijana watatu, lakini ninaona watu wanne na yule wanne anakaa kama mwana wa Mungu. Wapendwa, kuamini Mungu inabadilisha moto, inakuwa ni mahali pa kuchezea. Sio mahali pa kusaga meno, ni mahali pa kuchezea Bwana, ni mahali pa kusifu Bwana, ni mahali pa kumshuhudia kwa sababu ya uzuri wake. Amini Mungu, hali yako itabadilika. Kwa sababu ya kuamini Mungu, ninaona mama aliyekuwa kahaba, jina lake Rahabu, alibadilishwa na akawa ya kwamba ni mtumishi. Amini Mungu tu. Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi ulifanya dhambi gani, tubu, kuja kwake Bwana, amini Mungu, wacha kubadilishe. Sikia, sisemi hivyo ili ya kwamba tuwe watu wa kuingia katika dhambi, lakini nasema hivi, kwa hali yoyote uliyomo, amini Mungu na Mungu anaweza kubadilisha hiyo hali. Huu muda kwa kweli umenipiga chenga, lakini si mmepata kile ambacho nasema ya kwamba kuamini Mungu, kitu cha kwanza kinatusukuma ya kwamba tuwe watiifu. Kitu cha pili, kuamini Mungu inabadilisha hali. Na kitu cha tatu, kuamini Mungu inatupatia upendo ambao ni wa kusaidia. Faith in God gives compassion. Wajua Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na ukiangalia Yesu Kristo utaona upendo. Kwa hakika kutoka kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, ukiangalia hakuna kitu kingine ila ni upendo. Mimi husema ya kwamba Biblia, this is a love letter. Hii ni barua ya upendo. Wajua nyinyi siku hizi watu wa kisasa, nyinyi ni watu wa kutumiwa SMS na kijaribu sana WhatsApp. Cash. Wakati wetu zamani tulikuwa tunatumiwa barua. Ni vile tu labda mama hajakwambia kwa ukaribu.
Na hiyo barua ilikuwa inafanya hata mtu analia. Unashindwa mtu analia nini akiwa peke yake? Hali ilikuwa tofauti, lakini tunashukuru kwa sababu ya wakati wenu, kwa sababu nyinyi mnatumiwa ati rada. Yaani hiyo ati barua imeisha, ati rada. Lakini tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu ni Mungu wa nyakati zote, na tukimwamini anaweza badilisha hali. Lakini ni Mungu wa upendo, wapendwa. Huyu Mungu ana upendo ambao unamsukuma ili ya kwamba akatende kile ambacho kinaweza fanywa tu na mtu ambaye anapenda nafsi yako. Na ndiposa ninaona ya kwamba upendo mkubwa umedhihirika katika Biblia, ambapo Mungu anaweza shuka aache enzi yake afanyike mwanadamu ili ya kwamba akuokoe wewe na mimi. Faith in God inatusukuma, it gives compassion. Acha kuamini Mungu kwako ikusababishe kuwasaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia, hawa hawajui ya kwamba kuna uwezo wa kubadilisha hali katika ulimi wako. Waonyeshe inawezekana. Nenda kwa hiyo nyumba ambayo inaonekana ya kwamba kwa kweli hawana mbele ama nyuma. Waambie, wapendwa, hebu tuombe kwa sababu kuna Mungu anayeishi. Wanakuangalia wanasema, kwani si kuna makanisa nyingi? Unaambia kuna makanisa nyingi, lakini kunaye Mungu mmoja. Hebu tuombe. Na mnapoomba hali inabadilika. Mimi niliona siku mbili imepita, nilienda pahali na ikawa natafuta kitu fulani, alafu jamaa akaniambia ya kwamba itabidi urudi baada ya kama siku moja, ili ya kwamba niende pande ya Mombasa Road, nikaenda nikaitafute hiyo kitu, nikadude kadogo tu. Akaniambia, lakini hebu inuka hapa umekaa, labda sijui, sina uhakika, labda ninaweza ipata. Nikamwambia hivi, ninaomba Mungu aishie ya kwamba uipate. Akaniangalia kwa mtazamo ambao unatabasamu, ni kama nyinyi ni wale. Nilipoinuka hakuchukua dakika moja, alipofungua box hivi akapata kile kitu ambacho akaniambia, hii box imekaa hapa karibu mwaka moja na hii kitu ambayo natafuta nimekuwa nikienda kuitafuta kutoka mbali, lakini iko hapa. Nikamwambia, si nilikwambia ninaomba ya kwamba uipate. Wapendwa, hebu nikwambie, acha kuamini kwako kwa Mungu iwe na hali ambayo itaonyeshana upendo wa Bwana. Kuwa na imani kwake Mungu. Na imani bora kwake Mungu, number 1, ni wewe kufanyika mwana na mwana wa kweli. Nyakati hizi imefanya wengine tumeyumbayumba kidogo. Hebu rekebisha mapito yako. Hebu maombi yako ikapande juu zaidi. Nilisema ya kwamba shida inavutia watu karibu na Mungu. Lakini nimalize kwa kusema hivi, kuna hatari ya mazoea. Siku ambayo walitangaza ya kwamba kuna binti mmoja, sijui aliitwa nani, eti ameingia na ako na corona, watu walitetemeka Kenya. Sasa nashangaa ya kwamba inaweza tangazwa ya kwamba watu 700 na kitu wamepata, lakini hatutetemeki vile tutetemeka na mtu mmoja. Tofauti ni nini? Mazoea. Wapendwa, amini Mungu na usimzoee Mungu. Mnanisikia? Usimzoee Mungu na usizoee hali vile vile, ya kwamba umezoea, unajua ya kwamba hii kitu inaua watu kiasi ya kwamba wewe unasema ya kwamba hata nikienda niende. Unaenda wapi? Tunakuhitaji hapa tuhubiri Injili. Badilisha hayo maneno, na kama una imani tumia imani yangu. Mhubiri ana imani. Ninaamini ya kwamba haufi. Ninaamini ya kwamba utatangaza injili ya Bwana. Ninaamini ya kwamba watu wataona uungu kwa kupitia kwako. Ninaamini ya kwamba wewe utabaki umesimama ili ya kwamba utukufu wa Bwana uonekane. Elfu wataanguka upande huu na watu 10,000 wataanguka upande huu, lakini wewe utasimama ili ya kwamba neno la Bwana likaweze kuendelea. Muamini Bwana tu. Hebu simama.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Nakushukuru kwa sababu unatuita tukuamini. Weka roho yako ndani yetu na uwezo wa kukuamini. Katika giza ambayo huyu mama yumo ndani, katika giza ambayo huyu baba amo ndani, katika hii giza ambayo huyu kijana anajiona ako ndani, ninaomba ya kwamba mwanga wako uonekane. Msaidie kukuamini. Tusaidie sote kukuamini. Kwa sababu imani sio kwa kusema, imani ni kwa matendo, ambayo watu wanaweza angalia na kusema ya kwamba huyu hata kama hajasema naamini Mungu, anamwamini. Ninaomba ya kwamba ukatubatize kwa roho hiyo ya imani, ya kwamba tuwe watu wa kukuamini, na chochote unachotuambia tufanye bila shaka, kwa sababu unasema tukifanya hivyo chochote ambacho tutaomba tutaipokea. Basi wapatie uwezo wa kupokea kadri na maombi yao. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen.